Licha ya juhudi mbalimbali za kukabiliana na udumavu nchini, bado katika maeneo mengi tu nchini wazazi wameshindwa kupambana na utapiamlo kutokana na kukosa elimu sahihi ya lishe bora. Kutoka mkoani Songwe, Ines Tobias yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Afrika ina uwezo wa kumlisha kila mtu duniani kutokana na wingi wa rasilimali zilizopo barani. Licha ya takwimu kuonyesha hivyo, asilimia 13.5 ya idadi ya watu kusini mwa jangwa la Sahara hawana lishe bora. Tatizo hasa sio ukosefu wa chakula, ila ukosefu wa protini ambayo inasababisha watoto kudumaa.
Inapotokea katika familia labda kunakuwa na mtoto ambaye tayari ameshaathirika na ugonjwa huo, basi mara nyingi wanachukulia kwamba ni imani za kishirikina, maana yake uchawi, na kupenda kuwaficha sana sana ndani. Endapo wanawatoa basi ujue wanapeleka kwa waganga.
Asilimia kubwa za watu wanashindwa kuelewa huu ugonjwa kutokana na kutokuelewa. Baada ya kwenda na mtoto hospitali, wanabezi kwenda kwa waganga, huwa watoto wengi wanapoteza maisha yao.
Mary Thomas ni mtaalamu wa lishe nyanda za juu kusini. Je, anazungumziaje hali ya utapiamlo katika mkoa wa Songwe?
Wakina mama bado hawajakubali kwamba watoto wao wanapata hili tatizo la utapiamlo, na ndio maana ni vigumu sana kwa wao wakina mama kuweza kuwaonyesha wazi wazi kwenye jamii zetu hao watoto.
Mkoa wa Songwe una kiwango kikubwa cha udumavu, yani stunting, ile tunaita ni utapiamlo sugu au chronic malnutrition. Kiwango hicho ni kikubwa, tuna asilimia 36 na kitaifa ni asilimia 35. Bado ni kiwango kikubwa ambacho hakiwezi kukubalika.
Ili kuwanusuru watoto wasiathirike na utapiamlo na hatimaye udumavu, wazazi mkoani Songwe mnaombwa kuacha kuwaficha watoto ndani na shime, wapelekeni kwenye vituo vya afya ili wapatiwe matibabu na ushauri.